Kwa chama cha madereva kuruhusu shughuli za madereva ziendelee.
Shirika la Umoja Mataifa linalohusika na uhamiaji limebaini kuwepo kwa mikasa ya biashara haramu ya binadamu miongoni mwa raia wa Burundi, na pia utasikia kuathirika kwa uchumi wa Urusi kutokana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Siku chache baada ya madereva wa malori yanayokwenda Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi kufanya mgomo kwa madai ya kukosa stahiki zao kutoka kwa waajiri, zikiwemo posho za kujikimu, mikataba ya ajira, mishahara, mifuko ya hifadhi za jamii, waziri mkuu ameingilia kati sakata hilo. Florence Majani ana taarifa zaidi.
Sakata la mgomo wa madereva wa malori nchini Tanzania limechukua sura mpya baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kuvitaka Chama cha Waajiri Tanzania, Chama cha Madereva wa Malori na Chama cha Wamiliki wa Malori kukaa pamoja na kutatua changamoto zao, kwani kuendelea kugoma ni sawa na kuhujumu uchumi kwa kuwa serikali inapoteza kiasi kikubwa cha fedha. Awali madereva hao walifanya mgomo wakishinikiza waajiri wao kuwatimizia stahiki zao, ikiwemo mikataba ya ajira, posho za kujikimu, mifuko ya akiba pamoja na bima za afya. Waziri Mkuu alitoa maagizo hayo alipokutana na mawaziri wanaoongoza wizara za kazi, wizara ya ajira pamoja na wizara ya usafirishaji, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kuwa tumekubaliana tuwaite wadau wote wawili hawa, ni muhimu sasa kwa chama cha madereva kuruhusu shughuli za madereva ziendelee. Sisi tuje hapa tuainishe yale ambayo bado haijakamilika, tuone namna ya kufanya kazi na pande zote mbili, madereva wetu pamoja na waajiri wao.
Katika mkutano huo, waziri mkuu amewataka madereva hao wa malori yanayokwenda Zambia, Kongo, Rwanda na Burundi kuendelea na shughuli zao wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kutatua madai yao na kufanya kazi na pande zote tatu.
Lengo hapa, madereva waendelee na ajira zao, wapate maslahi yao kwa mujibu wa sheria, waweze kuendesha shughuli zao na familia zao, na sisi serikali tutasimamia madai yao na tutasimamia pia haki za waajiri wasio wakawajibika kwa vitu ambavyo haviko kwenye sheria zetu za nchi, ili waajiri nao watende yale yanayopaswa kutenda.
Hii si mara ya kwanza kwa madereva wa malori kufanya mgomo kwa madai yanayofanana na hayo. Februari mwaka huu waligoma na Septemba mwaka jana pia walifanya mgomo wakidai kukosa mikataba ya ajira, kutaka bima za afya na wakilalamikia posho finyu za kujikimu. Katika mkutano na wanahabari uliofanyika jana jijini Dar es Salaam, chama cha wamiliki wa vyombo vya usafiri kwanza kilishukuru serikali kwa kuingilia kati mgomo huo na kuamua kuyasikiliza makundi yote, na hivyo wakalaani mgomo wa madereva wakidai hauna mantiki. Mjumbe wa bodi ya chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA, Lusekelo Mwakabete alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama wamiliki wa malori tumejitahidi na tunaendelea kujitahidi kufanya kazi bega kwa bega na vyama vya madereva pamoja na serikali ili ifike siku hii migomo isiwepo kabisa.
Sekta hii ya usafirishaji unaotumia njia ya barabara inahusisha usafirishaji wa malighafi na mizigo katika kanda za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Inahusisha malori 25,000, kampuni zaidi ya 1,500 na wafanyakazi zaidi ya 80,000 katika sekta ya usafirishaji wanaohusika katika kuhudumia nchi 8 za Afrika. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Shirika la Umoja Mataifa linalohusika na uhamiaji limebaini kuwepo kwa mikasa ya biashara haramu ya binadamu miongoni mwa raia wa Burundi wanaokwenda kutafuta kazi katika bara la Asia. Serikali imekiri kubaini swala hilo na ndio sababu imekwisha wasiliana na nchi za bara hilo la Asia kama Saudi Arabia, Kuwait na Oman kusaini mikataba itakayoruhusu watu hao kwenda na kufanya kazi katika mazingira maalum na salama. Amida Isa na ripoti ifuatayo kutoka Bujumbura.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji OIM imeweka bayana mikasa kadhaa ya wanawake na wasichana nchini humo waliotaraji maisha mazuri zaidi ugenini. Mmoja ya mikasa hiyo ni wa binti mwenye umri wa miaka 17 aliyetambulika kwa jina la Jean, aliyehitimu elimu ya sekondari na kujenga fikra za kwenda kuendelea na elimu ya chuo kikuu katika nchi za mbali. Jean katika matumizi yake ya mitandao ya kijamii alimpata mtu aliyomwahidi kumsafirisha hadi Afrika Kusini. Hivyo safari ya wawili hao ilianza, Lakini wakiwa njiani, mwanamume huyo alibadili malengo ya Jane na kuanza kumtumia kingono. Hadi walipoingia Afrika Kusini, alimkabidhi Jane kwa wahusika wa biashara hiyo kabla ya Jane kumpata mwanamke Msamaria mwema na kumweleza yaliyomkuta, na ndipo hatimaye mwanamke huyo akatoa ripoti kwenye shirika la IOM lililofanikisha kumrejesha Jane nyumbani. Nyamugende Othmani Sef, mwanaharakati wa haki za binadamu akiliongoza shirika la FROPODH, anasema wengi wanaoingia katika safari za aina hiyo huwa hawajui changamoto ziliyopo.
Inatakiwa kwanza waraia wote wenye kwenda kule wajue kwanza kama pako matatizo tofauti tofauti. Cha pili, wanaweza wakafahamu sema mchango wa serikali na wenyewe unahitajika katika jamii, ili pakipatikana misaada iwafike walengwa.
Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji limeweka bayana pia mkasa mwingine wa mwanamke aliyemuacha mume na watoto wanne na kuelekea Saudi Arabia kufanya kazi za ndani. Kilichomkuta mwanamama huyo aliyetambulika kama Mariamu ni kukabidhiwa nyumba yenye ghorofa 4 na wake na watoto wengi kuwahudumia na kutakiwa kuwa akikosha gari zote za wanafamilia. Licha ya ugumu wa kazi hiyo, Mariamu alikuwa na masaa 3 tu ya kupumzika kwa siku kwa malipo ya dola 500 za Kimarekani kwa mwezi, huku hati yake ya kusafiria ikikabidhiwa mwajiri wake. Kama kwa Jane, naye Mariamu alimuarifu mtu mwingine ambaye naye alifikisha taarifa kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji lililofanikisha kumrejesha nyumbani. Manirakoze Edward Omar anayeliwakilisha shirika la maimamu katika mikoa ya kaskazini mwa Burundi anasema kilicho dhahiri ni kuwa wengi wanaokwenda Uarabuni wanatoka jamii ya Waislamu na wengine husaidiwa na maimamu na mashehe.
Kwa kweli kutokana na idadi ya watu ambayo tumeona na kutoka OIM, tuliona kama vile watu wengi wanatoka katika jamii ya Kiislamu. Hiyo inatokana na kuwa Waislamu wengi wanaelewa lugha ya Kiarabu. Kweli kabisa tumeshakagua kama vile wengi katika maimamu wanasababisha wanahimiza Waislamu wengi kwenda huko.
Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali iliazimia kuwasiliana na nchi za Uarabuni zinazowapokea Warundi wengi wanaokwenda kuhudumu kazi za ndani ama nyingine. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Wakati Urusi ikiendelea na vita vyake nchini Ukraine, watafiti kutoka chuo kikuu cha Yale nchini Marekani wanasema uchumi wa Urusi unakabiliwa na uharibifu mkubwa kutokana na vikwazo vya nchi za Magharibi, licha ya Moscow kupuuzia athari hizo. Bruce Amani na ripoti kamili.
Waandishi wa ripoti hiyo wanadai kuwa kazi yao inatilia mashaka madai ya Moscow kuwa uchumi wake bado uko imara na kuwa nchi za magharibi zinaumia zaidi kupitia kile kinatajwa kuwa ni vita vya kuzorota uchumi. Timu ya wataalam wa Yale ilitumia data za watumiaji bidhaa na takwimu kutoka washirika wa kimataifa wa kibiashara na usafirishaji bidhaa wa Urusi kupima shughuli za kiuchumi miezi 5 baada ya Moscow kuanzisha uvamizi wake nchini Ukraine. Waligundua kuwa msimamo wa Urusi kama muuzaji wa bidhaa ng'ambo umeyeyushwa kabisa baada ya kulazimika kugeuka kutoka kwa masoko yake makuu barani Ulaya kuelekea Asia. Utafiti huo unasema uingizaji wa bidhaa nchini Urusi umeporomoka tangu vita vilipoanza na nchi hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa za kununua pembejeo, vipuri na teknolojia. Timu hiyo iligundua kuwa uzalishaji wa ndani wa Urusi umekwama kabisa na haina uwezo wa kujaza nafasi za biashara zilizoanguka, bidhaa na vipaji. Watayarishaji wa ripoti hiyo wanasema hali hiyo imesababisha kupanda kwa bei za bidhaa na hasira ya watumiaji. Huku kukiwa na karibu kampuni 1,000 za kimataifa zilizofunga milango yao nchini humo, Urusi imepoteza kampuni ambazo zinawakilisha karibu 40% ya pato jumla la ndani, kwa mujibu wa utafiti huo. Ripoti hiyo imesema Putin anaingilia kati kwa kutumia njia isiyoendelevu ya kifedha ili kuficha mapungufu ya muundo wa kiuchumi. Iliongeza kuwa bajeti ya serikali ya Urusi imetumbukia katika nakisi kwa mara ya kwanza na fedha za Kremlin zipo katika hali ngumu mno kuliko inavyoeleweka kawaida. Wakati huo huo, watafiti hao wamesema masoko ya kifedha ya Urusi Wakitupia jicho utabiri wa usoni, ndiyo inayofanya vibaya zaidi ulimwenguni, hali inayopunguza uwezo wa kuvutia uwekezaji mpya wa kuufufua uchumi. Tangu uvamizi huo, takwimu za kiuchumi za Kremlin zimekuwa za kuchaguliwa kwa kuondoa maeneo ambayo hayaonekani kuwa mazuri kwao na kuyachapisha tu yanayowafaa. Takwimu mpya za uzalishaji wa viwanda vya Urusi kwa mwezi Juni zinaonyesha kuwa iliathirika pakubwa katika sekta nyingi ikilinganishwa na mwaka jana. Katika sekta ya magari, uzalishaji ulipungua kwa asilimia 89, wakati sekta ya nyaya za mawasiliano ulishuka kwa karibu asilimia 80. Waandishi wa utafiti wa Yale walisema Urusi haina mbinu za kujiondoa katika janga hilo la kiuchumi kama washirika wa magharibi wataendelea kuungana na kuiwekea vikwazo. Utafiti tofauti wa taasisi ya Ujerumani ya masuala ya kimataifa na usalama uliochapishwa Juni pia unaashiria kuwa uchumi wa Urusi upo kwenye misukosuko mingi licha ya kustahimili siku za mwanzo za kutangazwa vikwazo. Ripoti hiyo inasema athari za vikwazo ndio zimeanza tu kushuhudiwa, ambapo kutakuwa na matatizo ya uzalishaji na usambazaji, ambapo matatizo ya uzalishaji na usambazaji inaongezeka na mahitaji yanapungua kwa kasi.
Asante Bruce Amani. Baada ya milango ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba kufungwa katikati ya Julai, Watanzania wanatafakari ni mkakati gani na upi unafaa kwa ajili ya uwekezaji utakaoinua nafasi ya nchi hii katika uchumi wa dunia. Maoni ya mwandishi wa DW Anaclet Rwegayura katika barua kutoka Dar yanasomwa studioni na Josephat Charo.
Maonyesho ya biashara katika baadhi ya miji mikubwa ya mikoa pamoja na yale ya kimataifa katika jiji kuu la biashara Dar es Salaam yaliwakutanisha wazalisha mali wa viwandani na wa kilimo, miongoni mwao wakiwa watoa huduma na mikopo ya fedha kwa ajili ya sekta hizi mbili muhimu kiuchumi. Kufikia mwisho wa matukio hayo yaliyokusanya watu wengi, baadhi ya washiriki wa maonyesho walibaini maeneo yanayokamilisha kazi zao katika kukuza uchumi na hata baadhi yao wakafunga mikataba ya ushirikiano wa kimkakati. Sasa hivi shauku ya watu inahusu tukio jingine la aina hiyo la kila mwaka lijulikanalo kama Nane Nane mwezi Agosti. Hivi punde milango itakuwa wazi kwa ajili ya maonyesho ya kikanda ya sikukuu ya wakulima au Nane Nane katika viwanja mbalimbali nchini. Huu ni wasaa mwingine kwa wajasiriamali wa kilimo kuonesha mazao yao na njia za uzalishaji ambazo zimethibitishwa kitaalam. Washiriki wa maonyesho hayo wanajenga mabanda ambamo wataweka mavuno mapya ya mazao ya chakula na ya biashara, ya mifugo yaliyochakatwa, bidhaa mchanganyiko za shambani na vituo vya utafiti, pembejeo, mbolea, viuatilifu na mbegu mbalimbali ambazo zitawezesha wakulima wadogo na wakubwa kupata mavuno bora. Zaidi ya shughuli zote hizi, maonyesho ya biashara ya Sabasaba na ya Nane Nane huonesha maendeleo ya Tanzania katika safari ya kutafuta na kuboresha maliasili zake kwa ajili ya ustawi wa vizazi vyake vya sasa na siku zijazo. Sote tunajivunia maendeleo haya na tunatumaini kuona zaidi kila mwaka. Mataifa yote ya Afrika yako mbioni kuelekea lengo lile lile la ustawi, lakini hukumbana na vizingiti mbalimbali njiani. Tukiweka kando msukumo wa kisera na taratibu za kiserikali, kuvuka vikwazo hivi kunahitaji wananchi wajizatiti kufanya kazi kwa nguvu zaidi na waendelee kuwa wabunifu. Lakini wakati mwingine hali inatisha na kushangaza kuona baadhi ya watu nchini wakihusisha ushirikina na mafanikio ya raia wenzao. Hali hii huonesha hitilafu katika malezi na elimu yao, na zaidi ya hayo kutokuwa na fikra za kuchanganua mambo wanayoona. Hawana uwezo wa kutambua kwamba imani za namna hiyo zinakuwa na msongo hasi katika ustawi wa jamii na taifa kwa jumla. Kulingana na mamlaka za uwekezaji, Tanzania ilivuna dola milioni 88 mwaka 2007 ilipofungua kanda za kuchakata bidhaa za kuuza nchi za nje. Mapema mwaka 2019 nchi ilipata ukuaji mkubwa wa mapato kutokana na bidhaa hizo, ambapo ziliingiza dola bilioni 2.6 na kuongeza ajira 50,000 katika kanda za kuchakata bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Hakuna uchawi wowote uliohusishwa na mafanikio haya. Yalikuwa matokeo ya kujizatiti, kufanya kazi kwa nguvu na utayari wa wawekezaji kujitoa na fedha zao wakiwa na nia ya kushinda vizingiti vyote njiani. Kimsingi, uchumi wa Tanzania unategemea kilimo na wakazi wake wengi hutegemea sekta hii kupata mahitaji yao. Kwa kutambua ukweli huu, uongozi wa nchi hii kuanzia ngazi ya chini kabisa Hapana budi usonge mbele kwa nia madhubuti ya kukuza uhusiano kati ya wakulima na wafanyabiashara. Taifa hili litajivunia wafanyabiashara wake kama kupitia vyama vyao na ubia wao watapendekeza majibu kwa changamoto ambazo zimo katika kilimo kwa miaka mingi.
Mshindi wa kombe la shirikisho la Ujerumani DFB Pokal RB Leipzig itachuana na mshindi wa ligi kuu ya kandanda ya Bundesliga Bayern Munich katika kombe la Super Cup leo Jumamosi. Bayern Munich imeongeza makali ya safu yake ya ushambuliaji baada ya kumsajili Sadio Mane kutoka Liverpool. Je, nani ataibuka na ushindi katika mechi hiyo ya kufungua pazia la msimu mpya? Lakini pia timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Ujerumani itachuana na England katika mechi ya fainali ya kombe la Euro itakayochezwa ugenini Wembley kesho Jumapili. Sekione Kitojo, mtangazaji mstaafu wa DW Kiswahili katika dawati la michezo, anatupa tathmini yake kuhusu mechi hizo.
Timu iliyochukua ubingwa kwa mfano wa Bundesliga alafu ikachukua vile vile DFB Pokal. Kwa kawaida inakuwa hivyo. Moja kwa moja timu ya pili iliyoshika nafasi ya pili katika Bundesliga ndio inacheza na hiyo timu iliyochukua ubingwa. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa tofauti kidogo kwamba DFB Pokal walikuwa mabingwa ni RB Leipzig na mabingwa wa ligi ya Ujerumani Bundesliga ni Bayern Munich. Kwa hiyo wanakutana. Lakini suala la kwamba timu ya Bayern Munich imeongeza makali kidogo kwa kumpata Sadio Mane, tunaweza kusema ni suala ambalo tusubiri na kuona kwamba Mane ataweza kufanya kitu gani katika Bayern Munich, kwa sababu mshambuliaji wao muhimu sana Robert Lewandowski ameondoka na kujiunga na Barcelona. Bayern Munich ni Bayern Munich, lakini RB Leipzig hali kadhalika ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ina kocha mzuri Tedesco, na imefanya makubwa katika msimu uliopita licha ya kushika nafasi ya tatu.
Rekodi zinaonyeshaje mabingwa hawa wanapokutana katika mechi kwa mfano za awali huko katika Bundesliga, nani anafurukuta?
Mara nyingi ni Bayern Munich, lakini Bayern Munich wakati alipokuwa Robert Lewandowski, manake Robert Lewandowski anahitaji walinzi wawili wasimame karibu yake kuweza kumchunga kila wakati, na mtu wa tatu vile vile kuweka jicho lake hapo. Kwa hiyo unapokuwa na watu wawili au watatu wanamchunga mtu mmoja, ni rahisi sana watu wengine kufunga mabao kwa Bayern Munich. Ndio sababu Bayern Munich mara nyingi wanapocheza na RB Leipzig wanatoka wao kidedea. Lakini haijalishi kwamba msimu huu hali itakuwa hivyo, kwa sababu timu zimejiimarisha vizuri za Bundesliga, na msimu huu unasemekana kwamba inaweza kutokea hali ya kwamba bingwa wa miaka 10 mfululizo Bayern Munich akaangushwa.
Kwa maneno mafupi, Kitojo, Wembley kesho Jumapili kuna wakamoto England katika mchuano huu wa fainali ya kombe la Euro kwa wanawake. Timu ya England itachuana moja kwa moja na Ujerumani. Unaizungumziaje mechi hii?
Mechi hii itakuwa ni nzuri sana, mechi hii itakuwa ni kali sana na itakuwa ni nzuri sana kwa sababu timu zote zimekuwa zikijiimarisha vizuri, na maana kwamba katika uwezo wa mbinu na uchezaji mpira kwa wanawake, soka la wanawake limebadilika sana, hasa katika kiwango hiki. Kwa hiyo kocha Martina Voss Tecklenburg wa Ujerumani, mbali ya kwamba kumekuwa huko nyuma kabla ya kuingia katika nusu fainali alikuwa hajafungwa bao lolote. Katika mchezo na Ufaransa wamefungwa bao moja licha ya kwamba wameshinda kwa mabao.
Na kwa chama cha madereva